Amba ni amba gamu sena wenye migamu amba si ndiyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo, hamjambo. Basi ni Sharifu apiga Kigiriama hapo hivyo, na Aisha yuko pale nyuma toa stori zake, lakini nitazungumza kuhusu biriani ya Alyaz.
Amba
Hii inatengeneza specially kwa Ibtisam.
adza amba nompigirija mwenye gari akale gari adze kuko rori ritapirana kwako riao.
Ibtisam, sikiza basi. Chakula cha Alyaz nakwambia cha Kiswahili kabisa, nakwambia kitamu.
Ah, sawa.
Ana wali ule wa vitunguu tamu sana.
Aya.
Uweza kuoda vyakula vyovyote vya Kiswahili, na saa zingine pia ukiwa na harusi uweza kumwalika akaja akakupikia, haijalishi ni watu wangapi. Sasa mimi nishakula wali huo wa vitunguu na nimekula biriani. Biriani Fridays. Friday kuna biriani. Ukija Kilifi tafuta pale paitwa Alyaz, si mbali na barabara kubwa, kuna Naivas, weza kuuliza, kuna Hairat Hospital. Ukija Kilifi lazima uje Alyaz. Ana kwanza Ijumaa kuna biriani, biriani peke yake.
Hello? Yo.
Ibtisam tena nitarudia tena mara moja, okay?
Oh.
Vyakula vya Kiswahili hivi vitamu hupati pa popote. Mombasa hakuna, Lamu pia hakuna, lakini Kilifi kiko. Mimi nimetest kila pahali, alafu niangalia chumvi yake pia makini kabisa, madawadawa, rangi, nyama yake imeiva vizuri kabisa. Tena nitarudia one more time, ukija Kilifi lazima usimame Alyaz, okay? Ukiwa na wageni nyumbani kwako uweza kuoda, hata kama uko Mombasa uweza kuoda wakati wote. Angalia sijui Alyaz namba yake ni ngapi, nitafuta namba yake pia niweke hapa pia, na uweza kugugu pia Alyaz Kitchen na Alyaz Cafe. Kitu kimenipendeza sana kabisa ni kwamba mimi nilipokuja hapa hivi, hawa wote ni inviting, wanakukaribisha kwa mikono wazi kabisa. Ni jambo zuri sana. Kuna area mmekwenda tofauti, watu wote wakuwa wanasinyaa bwana, si rahisi. Sasa nitakuja hapa tena nitengeneze video yangu ya kwanza kwa lugha ya Kiingereza nikianza kuitwa travel videos majameni, okay? Basi mpaka wakati mwingine, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni biriani, karibuni, karibuni. Nyama tamu sana.